Habari yako mwana SnS na mdau wa kipindi chetu pendwa cha Fix You with Kamrin. Majina yangu naitwa Irene Kamgisha, niko mezani leo hapa na bibi yangu. Bibi yangu anaitwa Agnes Ndietabula. Yeye ni kutoka Abi Counseling Services. Ni mnasihi kwa maana ya counselor. Tuko hapa kuzungumzia umuhimu wa premarital counseling, umuhimu wa kufanya unasihi kabla ya kuingia kwenye ndoa. Sijui nitakuwa nimezungumza vizuri. Mama Age atakuja kunielezea. Kwa hiyo tuko hapa kuzungumzia umuhimu wa premarital counseling kabla ya kuingia kwenye ndoa, yaani uende ukakae na mnasihi ili ujue mambo yaliyomo yamo kabla ya kufanya hiyo commitment kubwa ya kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo nakukaribisha sana kwenye episodi hii. Hakikisha una share na watu wawili, watatu, wanne mpaka 10 waweze kuja kusikiliza kipindi hiki, kwa maana kina manufaa kwako wewe kama kijana. Kama sio wewe basi una ndugu yako unamfahamu ambaye kitamuhusu sana. Karibu sana, naomba nikuite Mama Agnes.
Asante sana.
Hili ndo jina kidogo lina flow na mimi.
Amen.
Alright, nimekutambulisha kwa ufupi sana vile ambavyo tumezungumza kidogo kuhusu wewe, lakini naomba nikupe nafasi ya kujitambulisha kwa wadau wetu wa Fix You.
Amen. Nashukuru sana Irene. Mi naitwa Agnes Ndietabula. Ni bibi, ni mama, ni bibi, ni mama. Alafu kitaaluma mimi sasa hivi ni mstaafu. Nilikuwa ni muuguzi ambaye nishafikia ambaye nishafikia kwa afisa muuguzi, lakini nilibase sana kwenye mental health. Na wakati huo huo nikabahatika kupata nafasi ya kwenda kujifunza counseling. Na baada ya kutoka kujifunza hiyo counseling Nairobi, Kenya, kwenye chuo kinaitwa Association of Professional Counselors, niporudi hapa Tanzania nikaingia kwenye mradi mmoja mkubwa tu ambao ulikuwa unaitwa Angaza, ambao ulikuwa ni mambo ya ukimwi na kujua afya yako, kupima kujua afya yako, na hiyo ndio counseling ikaanza, ikaingia kwa nguvu hapa Tanzania kwa sababu ya wale watu ambao walikuwa wanataka kujua afya zao, hasa tukiongea mambo ya ukimwi.
Yeah. Right. Sawa sawa, Mama Agnes, karibu sana kwenye jukwaa letu la vijana.
Asante sana. Amen.
Ehe.
Yeah.
Naomba tuanze kabisa kwa utuambie umuhimu hasa, yaani mimi kwa nini niende kwenye counseling kabla sijaingia kwenye ndoa, ili hali mahusiano yenyewe yanatokea natural tu. Yaani nimekutana na mtu nimempenda, tunaanzisha, tunaingia, maisha yanaendelea. Yaani kwa nini kuwe na umuhimu wa mimi kukutana na counselor anifanyie premarital counseling?
Asante sana. Ni swali zuri sana. Counseling, kusema ukweli, hii premarital counseling kwa sisi hapa Tanzania kwa kweli bado watu wengi hawajajua umuhimu wa kwa nini, kama unavyosema, kwa nini mtu uende kuongea na mtu, na wakati ambapo kuna shangazi, kuna mama, kuna kitchen party, kuna kanisani naenda tena, kuna mara pengine ni miezi mnaenda mnafundishwa, mnachukua nini, masikio na macho, mnafundishwa kila kitu, na mnapofundishwa, na hiyo ndio imekuwepo muda wote, lakini bado changamoto zinafanya nini, zinaendelea mapema. Lakini mara nyingi ulikuwa unakuta kwamba vijana wengi wanaotaka kuingia kwenye ndoa, watu wengi wanasikiliza lakini hawaongei. Anasikiliza, na anaposikiliza sasa pale, okay, utaenda utasikia kwa shangazi, yeye anatumia, ndio tunayoita kwa kizungu anasema advice, ushauri.
Ushauri.
Anapo naona kuna unasihi, kuna ushauri. Sasa yeye anaenda kwa uwe hata rafiki yake, wanaongea hiki na hiki na hiki, lakini huyu anayemwambia ni kupitia nini? Experience yake ile aliyopata kwenye ndoa, kwenye matatizo, kwenye nini, atamwambia huyo kijana. Tena ukijulikana unaenda unaoa au unaolewa, utapata information kibao. Na wakati huo vijana bado wanaingia kwenye mtandao, watasoma, watasoma. Lakini sasa unapokuja sasa kuangalia kwa mfano hii tunayosema unasihi kabla ya ndoa, watu ndio wanajiuliza Bila shaka.
Ya ndoa.
Kwa nini? Kwa sababu hata mimi naona vijana sio wengi, ni wachache, lakini wale ninaowaona lazima atamwambia mwenzake. Lakini ameenda kanisani, ameenda msikitini, ameenda popote pale, ameenda kitchen party, anaenda kwa wale mamama wanaofundisha jinsi gani afanye. Lakini kumbuka, anapokwenda anaenda ni dada mwanamke peke yake, na mwanamume ataenda kwenye big party, ataambiwa peke yake. Sasa ukiangalia sasa, si sasa kama mimi naingiaje hapo? Mimi sasa ni mtaalamu, sio mshauri, ni mnasihi, ni mtaalamu kwa sababu ni taaluma, nimesoma na skills ambazo naweza nikaongea na wewe mpaka tukafika wapi, tukaelewana. Na mind you, wewe ndio unakuwa sasa, mimi kwangu unakuwa ndio muongeaji. Kule kwingine unasikiliza. Mwanamke akija mpikie, mwanamke akigonga hodi kimbia, pa, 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 kila kitu Dick Tom and Jerry ambayo mwingine alifanya, na wewe utaambiwa. Ukienda kwa huyu atakwambia, ukienda kwa yule atakwambia, na wale wote wanaokuambia, mind you, bado na wewe una changamoto zako. Kwa wale wale wanaokuambia, mama yako atakwambia, lakini ndani unajua mama na baba wanavyoishi. Unajua mama, baba kuna wakati tena kuna watoto wengine wanajua kwamba baba na mwanamke mwingine ambaye sio halali. Unavijua hivyo. Sasa wewe unaongelewa yote, lakini unaingia kwenye ndoa una vitu viko nyuma yako. Wazungu wanasema unfinished business. Kuna rafiki yako anayekwambia ye mambo ukiona anayeyafanya na mume wake, unasema unapokea.
Wanakuambia usiangalie ninayofanya, wewe ishi ninachokuambia.
Sawa. Sasa ndio swali zuri, usiangalie ninayofanya. Lakini wewe mmeshindwana na mume wako.
Ishi ninachokuambia.
Kwa hiyo nisiangalie hiyo jinsi gani wewe umefanya kwa mume. Labda ulikuwa unamchapa na mimi nikiwepo, lakini nisikilize kwamba usimchape.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo sasa hapo unaona hapo unapokuwa unaongea na mtu wa kawaida anatoa ushauri, kweli ni ushauri mzuri, kanisani wanaongea vitu vizuri, lakini sasa inakuja kwamba wewe je, unayeambiwa unasemaje? Wewe unabaki ndio, ni kweli nitafanya, ndio. Wewe unasemaje? Utakwambia akija piga magoti tangu kwenye mlango, kwa sababu yeye alipiga magoti, na wewe utapiga? Kizazi cha sasa hivi. Umenielewa? Sasa ndio hizo changamoto. Sasa unapokuta kwamba kweli hivi vyote vikienda, ukaambiwa kila mahali, ukaambiwa sijui na shangazi na nani, lakini sasa kuna mahali ambapo hii premarital counseling ya kitaalamu ndio pale inaingia, kwamba wewe ndio unakwenda, wewe ndi na mama, wewe ndi na baba, wewe ndi na rafiki, na una mizigo yako ulioiona kwa jamii ya matatizo, ya changamoto za ndoa unayo kichwani, haitoki. Unayo, na wewe unajua kuna hiki, kuna hiki, huyu alifanya hivi akafanya hivi, huyu alifanya hivi akafanya hivi. Sasa wewe unaendaje pale? Lakini sasa unapokuja sasa, unapoenda kwa mtaalamu ambaye tayari ana skills za kuweza kuongea na wewe, sasa hapo wewe sasa ndio una nafasi ya kufanya nini? Ya kuongea. Kule unasikiliza. Kienda kanisani miezi utaambiwa mwanamume ni kichwa, wewe ni mkia, si ndio? Wewe ni msaidizi.
Msaidizi.
Wewe ni msaidizi, si ndio? Lakini je, na unafanya hivi ndio? Je, ndio unachoamini? Umejibu kwamba kwa nini awe yeye kichwa? Umenielewa? Sasa na nyinyi vijana mko kwenye mtandao, kila siku mnaperuzi mtandao, mtandao. Mimi mwanamke siwezi kufanywa hiki. Umenielewa? Sasa inapokuja sasa hii premarital counseling, maana yake nini? Sawa, changamoto ipo, macounselors ni wachache ambao wanaweza wakatoa hiyo huduma, lakini endapo wewe ukabahatika ukapata nafasi, sasa sikiliza faida yake. Naona kwa sababu kwa mfano kama mimi ninachofanya, siwezi kufanya premarital na msichana peke yake au mvulana peke yake. Nataka wote wawili wafanye nini?
Wawepo.
Wawe pamoja. Kwa sababu utaongea na binti, nenda kafanya hiki, ukafanya hiki, mimi mama yangu nifanya hiki, akienda naenda kwenye kisiki ding. Mwanamume naye kaambiwa lingine. Na wewe mke utafanya hivi, utafanya. Sasa unakuta huyu ana information zake, huyu ana taarifa zake. Kwa hiyo wanakutana sasa. Huyu anajaribu, huyu itafanikiwa, na huyu anaenda hivi. Unaona hapo changamoto inavyokuja? Wanaingia. Of course walikuwa ni marafiki. Sasa ni commitment kwamba mnaenda kuishi. Mnaenda kuishije? Kwa hiyo premarital counseling ndio maana inatakikana watu wote wawili, mvulana na msichana, mnakaa pamoja.
Wawepo.
Mnakaa mbele ya counselor. Sasa mnaongea. Sisi tunakuwa tuna utaratibu.
Jinsi gani ya kwa sababu ndio taaluma. Kwa hiyo sasa hapo ndio tunakuja sasa kuongea, mnaongea nyinyi wawili. Na kuna vitu vingi ambavyo mtaambizana. Kuna vingine unakuta mmekuwa na mahusiano. Tena wengine hata mmezaa na mtoto kabla mjafunga ndoa, lakini kuna vitu vingine hamjavigusa. Kwa sababu mwanamke anajua alichoambiwa, mwanamume alichoambiwa. Yaani mnaenda pale but hamna kitu ambacho kinawaunga. Mmeenda kanisani, mmeelezwa kweli safi. Lakini wewe ulikuwa unasikia na unasikia vingine unakataa, kingine unakubali. Lakini hujaongea na mwenzio kwamba hiki bwana walichoongea. Kwa sababu msichana anaona du, nikianza hili itakuwa zaidi, mambo yatakuwa mabaya, ngoja nitakapoingia mambo yatajiseti. Kwa hiyo tunapokaa pamoja na wao, kwa mfano wawili wamekaa, sasa hapo ndio muziki unakuwa mzuri. Kwa sababu kuna vitu vingine mimi nakuwa nao walikuwa hata hawajagusia. Mwingine anakuambia mama, tupe dakika 15 kwanza tuongee. Kwa sababu walikuwa hawajavigusia, ni wapenda nao.
Ni vitu gani vya kugusia sasa kwenye
Yes. Sasa vitu vya kugusia. Kwa mfano kwanza counseling, tujue kwanza counseling kwanza ni nini? Ni tiba. Watu watashangaa kwa ni dawa. Ni tiba ya nini?
Ya ubongo.
Ya ubongo. Na kila kitu, hata ukiwa unaugua malaria. Si ubongo ndio unapata taarifa?
Yeah.
Ufahamu ndio unachanganya hapo.
Yes.
Umenielewa? Na malaria naweza nikakimbia hospitali. Sasa counseling ni tiba ya hapa kisaikolojia. Na sasa mnapokuwa mnakaa wawili, ni kwamba mnajitayarisha kisaikolojia kuingia kwenye step mpya nyingine. Hapa mlikuwa, lakini sasa mmeshaongea huko kote. Sasa yale mliokusanya kwa shangazi, mliokusanya kanisani, mliokusanya popote pale, sasa ndio tunakuja kusummarize. Mnafanyaje? Tulikuwa unaambia mheshimu mwanamume. Unamheshimuje? Unanielewa? Kwa sababu unakuta vijana wengine unamuuliza, unawaambia kwamba jukumu lako, si unaolewa? Jukumu lako ni nini? What are your roles and responsibilities? Jukumu lako ni nini? Wajibu na majukumu. Mimi mdada hapo ameshafundishwa na shangazi. Mimi kupika, kufua, ndio yeye anaona ndio wajibu wake katika ndoa. Mwanaume ukimuuliza, mimi kutafuta pesa. Sawa, huyu kasikia wewe unatafuta pesa na mimi nina kazi. Kwa mimi sitafuti pesa. Kwa mfano kwenye finance nako tunapagusa. Kwa sababu anapokuja nakuwa najua nimeshapata amesoma mpaka ngapi, anafanya nini, ana imani gani, tunagusa kila kitu. Kwa mfano huyu anaweza kawa ni Mkristo, huyu ni Muislamu. Wamependana. Ukija kwangu tutaongea. Hii imani hii inakuwaje sasa? Mmekubalianaje? Umenielewa? Watasema. Haya, tunaweza tukaongea. Mimi kuna watu wengine unakuta unaambia hivi, mmekuwa wapenzi kwa muda fulani, eh? Kwanza kwa nini ulimpenda fulani? Why did you choose huyu? Amangu wasichana kibao. Na wewe kwa nini ulimkubali huyu?
Mbele yao.
Atajibu. Ndio. Ndio healing, ndio uponyaji huo. Mbele ya atakwambia au utasikiaje? Maana si anarudi. Maana nishakwambia kuna confidentiality yenyewe tunapoongea ni sisi tu. Nyinyi na mimi. Haya, mwambie ulimpenda nini? Hilo swali anakuwa anajua kama utaliuliza. Sasa atamwangalia, atamwambia huyu sikasikia. It's a commitment. Amesikia mimi nilimpenda kwa sababu ya tabia au uzuri, you know, name it. Akisema uzuri na wewe pambana, ukienda uendelee kuwa mzuri. Maana
Ndo nitaka niulize. Kwa hiyo kitu ambacho atasema pale ina maana inabidi ukizingatie.
oh yes, ndio therapy, ndio tiba. Yaani anachosema ukichukulie maanani, kwa sababu hapa tuko tunaongea. Alafu mind you, wanapokuja hawajui mimi tutaongea nini. Kwa hiyo anafika, hey, mwambie ulimpendea nini? Alafu unapomuuliza umempendea nini, anawaza kuna wale kina fulani kina fulani. Why her? Atamwambia, na huyu atasema hii kumbe. Sasa na kila alichokupendea ukimaintain.
Oh yeah.
Na yeye nitakuuliza, huyu mbaba umempendaje? Umempendea nini jamaa huyu? Atasema, sasa mtawezaje kumaintain hiyo? Si wataongea? Kwani mimi ndo naongea? Akienda kwa shangazi atawaita wale wawili, atawauliza maswali? Never.
Haya, utaongea kwa mfano kitu kama hicho. Kuna kingine anaweza mkaongea labda kwamba sasa hivi ndio mnataka kuoana.
Mm.
Mlishaongelea kuna watu wengine vijana, mwingine anakuwa na mtoto kabla ya ndoa.
Mm. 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 Mm.
Mwingine vijana hamviongelei.
Mm.
Sasa aha.
Sinaogopa nitampoteza mwanaume.
Kwa hiyo tutaulizana hivi, kwa mfano wewe
Mm.
kama ukakuta huyu kijana ana mtoto lakini hakukwambia, utafanyaje?
Mm.
Umeshaolewa na ndio hivyo. Umeshaolewa utafanyaje? Hatakwambia mimi nikijua ana mtoto.
Mm.
Kama hajaniambia kabla.
Mhm.
Oh, hiyo ndoa itakuwa ngumu sana. Si amesikia?
Mhm. Mhm.
Si amesikia?
Mhm.
That's another healing. Kwa hiyo ukiona mwanamume anaanza, sina tunajua ndio profession yenyewe.
Mhm.
Anaanza nasema vipi?
Mm.
Niwape muda kwanza muongelee hili.
Mm.
Unanielewa? Maana jamaa amesema akikuta unaye hujamwambia. Kumbe ukimwambia mapema, akikwambia mapema, mimi itakuwa sio shida. Je, mkiwa mmeshaona akipata mwingine? Si wote mnaongea? Je, huyu akiwa na mtoto, wote wanafanya nini?
Mm.
Wanaongea. Na wanapoongea hiyo ni commitment mbele ya Mungu na mbele yao wenyewe.
Na mbele yao wenyewe.
Na kila mtu anajifunza. Na mind you, mimi ninapofanya counseling, bahati nzuri sasa hivi nafanya both spiritual na science vinakaa. Kwa hiyo mwingine unaweza ukakuta hawajaongea na yule mwanaume ana mtoto.
Mm.
Unanielewa? Kwa hiyo mimi kwa sababu nawaona, utajua, utaona tu. Naambia ngoja niwape dakika 10 muiongelee au whatever the case. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio hayo maswali tunayoongea. Tunaongelea labda majukumu ni yapi?
Hapo kwenye majukumu kuna changamoto sana.
Yes. Yes, majukumu ni yapi?
Majukumu yangu kama mwanamke na majukumu yake kama mwanaume ni yapi?
Haya. Sasa hapo mimi ninachofanya na maana tunakuwa kama tuko darasani, si ndio? Tunatibiana.
Mhm.
Kila mtu unampa karatasi na wewe unampa karatasi.
Mhm.
Andika majukumu yako. Si mnaona? Lini? Juma ngapi sijui?
Mhm.
Andika. Ataandika. Tunayaweka hivi mezani.
Mhm.
Sasa hapo ndio mziki upo. Kwa sababu vijana majukumu hawayajui.
Ndo tunataka utujuze sasa bibi, sisi tuyajue.
Sasa hayo majukumu hata nikiwajuza ndio yale yale yanayoongelewa kwenye redio, ndio hayo yanayoongelewa kanisani.
Mm. Tunataka tusikie ya kwako, ya kwako. Eh.
Majukumu, of course wao si wataongea majukumu wanayoelewa.
Mm.
Watakapomaliza kuongea sasa mimi ndo nawapa package.
Mhm.
Tunaidiscuss.
Mm.
Tunanielewa? Kwa mfano kitu kidogo, kwa mfano respect.
Mm.
Kuheshimiana. Kwa mfano hiyo. Hasa mtu nikisema kimoja hapo ni respect. Respect unanielewaje? Kufanyaje ile?
Kumheshimu mtu.
Kumheshimu.
Mm.
Unaipata? Utamheshimuje?
Mm.
Utafanyaje? Kwa sababu ni mojawapo hii, lakini huko kwenye list yako haikuwepo.
Mm.
Hiyo yote tunafanya nini? Ni healing. Atasema na huyu atamsikiliza na yeye atasema yake.
Mhm.
Baada ya hapo ndio tunaongea sasa yale ambayo kisayansi yana lead. Na tutakapoongea tunachambua, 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 tunamaliza.
Kwa mimi nataka niulize kwa niaba ya vijana wenzangu, kuna majukumu ambayo specifically ni ya mwanamke na majukumu ambayo specifically ni ya mwanaume. I am so curious, nataka nijue. Pengine tunaingiaga hatujui nafasi zetu.
I know.
Umeona eh? Kwa hiyo sisi tunaomba utusaidie hapo, utuainishie
Sasa si mtakapokuja ye muje tukae sasa, tukae na ukae na mwenzio tuongee.
mpaka tuje bibi jamani. Sasa utupe basi matatu matatu kwa kila mmoja.
Kwa sababu kuna majukumu general ya wote, alafu kuna yale wewe na yeye.
Mm. Hayo ndo nayataka. Mm.
Lakini hapo kumbuka, mtakuwa mmesema ya kwenu, na mengi unakuta mengine yanaguswa, mwingine anakuwa hayaelewi kama ndio yenyewe. Na mind you, wakati tunafanya huu ushauri wenyewe, hata hii ndoa tunaichambua.
Mm. Mhm.
Wewe unaelewa nini kuhusu ndoa unayoingia? What do you understand? Atasema na huyu atasema, alafu tunaiboresha.
Mm. Mna harmonize.
Unanielewa?
Mhm.
Kwa hiyo unakuta tunaongea vitu ambavyo kwa mfano kuna inaitwa marriage roles. Marriage roles, majukumu ya ndoa.
Majukumu ya ndoa. Mm.
Hayo yapo ni wote.
Mm.
Lakini kuna majukumu ya mwanamke, kuna majukumu ya mwanamume.
Mm.
Sasa hayo yote mna discuss.
Sasa tunaomba hizo general roles hizo tunazitaka hizo bibi.
General, okay. Tuongee general.
Mm.
Okay. General mojawapo ni kubwa sana, wote walikuwa wa kweli.
Yaani ni role. Ukidanganya ujue kwamba umevunja nini hiyo role. Na sasa, na ili uwe mkweli, lazima kuwepo mawasiliano yawe mazuri. Na mawasiliano mnajua ndio yanabeba kila kitu. Maana ulimi tu unabeba kila kitu, sura ndio inabeba jumla. Kwa hiyo kuwa mkweli ni mojawapo katika sayansi imeonekana.
Ya majukumu.
Itakuwaje sasa wanapokuwa wawili wanaongea, wakidanganyana, hiyo shida yao. Lakini wamejua. Kitu kingine, kutambua umuhimu wa mwenza wako. Kutambua tu umuhimu. Usimchukulie poa.
Kutambua na kumpa umuhimu huo kwenye maisha yake, si ndio eh?
Yaani ukishatambua na umuhimu unampa. Sasa nikikuuliza, ambia huu muhimu na ni mko wote. Kwa hiyo wewe unamtibu huyu na huyu anamtibu huyu. Kusudi muendelee wapi? Mbele.
Twende mbele.
Muwe positive. Kitu kingine, kumheshimu. Sio mwanamke ndiye amheshimu mwanamume tu. Even a man. Inabidi amheshimu.
Should respect the woman.
You should respect the woman.
Yeah.
Sasa tunapoongelea hapo, ndio sasa na mwanamume atatoka, ataongea huyo huyo ambaye yupo. Sasa sisi tumeambiwa kwamba mwanamke ndiye ataheshimu. Tutaongea. Tuta heal that, you know, the thinking yake kwamba ndio hivyo. Hivi vitu ni pande zote, kila mtu anaweka chumvi, sukari kusudi mambo yafanye ni yaendelee. Kitu kingine, kumuelewa. Yaani you have to umuelewe huyo mtu na mapungufu yake na mazuri yake, inabidi ufanye nini? Uyaelewe both.
Ni jukumu langu.
Yes.
Basi mwenzangu, si tukiambiwaga majukumu tunawaza kazi sijui.
Ndio kufua sana kwa ameandika kufanya nini?
Kwa kweli mimi ningeambiwa niandike, ningeandika kufua, nitaandika kitanda, ningeandika, yani nisingewaza hilo eneo kwamba natakiwa ni muheshimu.
Ndio. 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 Sasa hiyo tunalichambua. Ndio maana kansa inachukua muda. It can take even hata masaa 3. Mnakaa mnaongea na bado msimalize, hata ikatokea hata siku nyingine. Hapo ni wao wenyewe wanavyoamua. Kwa mfano kitu kingine, kuwa na nidhamu. Ni kitu kikubwa. Sasa kama unataka ndoa ifanikiwe, you have to, lazima uheshimu hizi. Ama sivyo mnakaa tu mavuvuzela tu, mnasogeza siku. Na stress na nini, ndio hivyo, pressure nini. Lakini ukitaka iwe kuwa na nidhamu ni kitu kikubwa. Kwa hiyo nitakuuliza, hey, utakuwaje na nidhamu? Asikie. Na wewe asikie. Sasa hapo wana hili, wasipoenda kufanya hivyo, hiyo ni nini? Ni shida yao. Lakini nuru nimekuonyesha. Wewe ukiamua giza, pambana na giza lako.
Umeona.
Umeona? Kwa hiyo kitu kingine, kwa mfano, kwa commitment na kwa partner yako. Yaani commitment, ujicommit kwa huyo partner. Si mnaenda mnaongea kwamba till death do part. Hiyo umejicommit ete. Sasa ulivyojicommit utamudu bila kusimamia hii haya majukumu? Huwezi. Na commitment ina vitu kibao. Sasa wewe ukija mimi nikwambia wewe how will you be committed kwa huyu? Si atasema. Na huyu si atasikia. Wakienda wanakumsha hivi, yule mama alisemaje commitment? Alafu akitoka hapo wanaenda wana Google. Umeheal huyo mtu. Anapoenda anajua kuna 1 2 3. Sio baba akija pikia chakula kiwe cha moto. Sasa kiwaje cha moto wakati mwenyewe hata hayuko committed? Unaona?
Sawa sawa.
Ehe. Kwa hiyo hayo hivyo ndio vitu ambavyo vikubwa, kwa mfano uvumilivu. Kwenye mahusiano, kwenye ndoa. Maana mnapopendana, kununa ni jadi. Lakini tukumbuke kwenye ndoa kuna kukasirika, kuna kufurahi. Sasa hapo yote utakuta yanaendana kwenye umuelewe. Amekasirika, unajua hapo kuna kitu. Utafanyaje? Nidhamu. Yaani ukiyashika hapa, angalau utasogeza miaka yako kidogo mkiwa katika nini? Na hiyo yote inabebwa na mawasiliano. Kitu kingine, kwa mfano kusamehe. Muziki kusamehe. Kusameheana. Si ndio tunafanya? Ndoa zingekuwepo bila kusameheana. Mwanaume anazaa nje lakini bado anamsamehe na mtoto yupo. Mwanamke anafanya nini? Lazima umsamehe, ama sivyo itakuwaje? Lakini kusamehe. Sasa kusamehe kunakuja katika spiritually na physically. Unaweza kuwa umemsamehe hapa physically, lakini rohoni, oh, wewe unajua unayo yamuombea yeye huyo mtu. Kwa hiyo nayo ni nyingine. Kitu kingine katika hizo roles zingine, ubinafsi.
Sasa hapo bibi wa kuna mchanganyo kidogo kwenye kusamehe.
Ubinafsi. Ndio.
Tunaambiwaga tusamehe na kusahau, lakini really can I really forget? Mimi naweza nikasahau kweli?
Unajua hii kitu bwana,
Au ninachotakiwa kusahau ni kipi?
Swali zuri. Najua hiyo it's more of a spiritual. Na kusamehe ni spiritual, sio physical. Ni spiritual.
Yani kwa maana ni jambo la kiroho.
Ni jambo la kiroho. Utasamehe lakini husahau. Ndio maana akirudia inatonesha.
Inatonesha yani,
Umenielewa?
Hapo ndio inakuwaga shida.
Lakini sasa ukijitahidi ukawa kwenye side ya kusamehe, kuna vitu vingi unajipunguzia,
Tasamee mara ngapi bwana? Tasamee mara ngapi bibi? Amefanya mara ya kwanza, amerudia mara ya pili, nimesema mara ya nne nishakuwa sugu sasa.
Sasa ndio samehe saba mara ngapi?
Mara 70.
It is spiritual.
Bibi hapana.
Lakini sasa unajua kusamehe kumebeba vitu vingi.
Hiyo kiuhalisia bibi.
Ukiangalia haya yote haya, ukiyasimamia kusamehe, huyu naye msamehe ambaye naye abadiliki, huyo jamani ni changamoto.
Hiyo ni changamoto.
Lakini sasa wewe ndio maana kuna mara wanakuambia nini, umwelewe kama amekosea kitu akarudia tena, na wewe ji evaluate, kwa nini anafanya hiki? Umenielewa? Kuna wale wanapenda, sio amependa msichana, anapenda. Wewe jiulize, huyu mwanamume wangu huyu, huyu boyfriend wangu, kwa nini anapenda wanawake? Jievaluate wewe mwenyewe, inawezekana wewe ndio changamoto. Si umenielewa? Maana nakwambia ukweli.
Hamna bibi.
Kwa sababu gani? Mimi nasema hivi, kwa mfano kwenye mahusiano mtu kakosa, usikimbilie
Kumnyoshea kidole.
Kwanza mimi nawaambia mabinti wengi, kwanza na wewe jievaluate.
Kwamba umechangiaje?
Umecontribute, umechangia kiasi gani? Kwa sababu huyu sio kichaa.
Kwenye hiyo. Yes.
Umechangia nini? Unaona? Umechangia nini kwenye kukasirika? Watu wamekasirika, wamefanya nini? Ujiulize, hivi hii kimetokea hiki, misunderstanding ipo, mimi nimechangia nini hapa? Wewe sio angel, you're not a saint.
Ni kweli.
Kuna mahali na wewe umefanya nini? Umechangia. Anaweza mwanaume akaamua kusepa nje, ambacho ni kibaya kabisa. Hapo ndio mnaenda kanisani. Mimi hapo naulizaga na swali, huyu si mnapendana yeye? Sasa umeshafunga, alafu jamaa likasepa nje, utafanyaje? Atasema na umejua kabisa tena amezaa na nini? Na mtoto. Na si enzi zetu, ilikuwa jadi, ndio hivyo nakubali. Lakini sasa hivi nyinyi
Tunajitambua.
angalia huyu mpaka anazaa mtoto. What did I contribute katika hiyo? Ana hasira nyingi. Maana hata kwenye nani tunaongelea kuhusu mambo ya hasira. Hii anapokuja ni hasira. Hapa kuna nini? Wewe kwanza jievaluate, uangalie wewe umechangia. Ukiona wewe hujachangia, which I doubt, ambacho na wasiwasi inawezekana wewe lazima una mchango katika mapokezi, katika maongezi, katika vitu kibao ambavyo umemsukuma na yeye ambavyo amekusukuma. Mind you, we are not talking mwanamume tu, hata mwanamke. Tunaelewa? Kuna mwanamke mwingine anaweza akaamua kufanya kitu, akakataa kuleta, kuna chakula akarusha chakula mezani. Na wewe mwanamume fikiria, hapa nimecontribute nini kwa huyu jamaa ambaye tumekaa tukaongea tukakubaliana tukapendana? Sasa ukishajua contribution yako, fanyia kazi kwanza hiyo. Fanyia kazi hiyo kama
Bila kuaddress yeye alichokifanya.
yani ukifanyia kazi, unajua kwa mfano ukijua na mimi nimechangia, uta address, lakini wewe unajua na mimi hapa nimefanya nini?
Kutakuwa na kujishtukia kidogo.
Nimechangia. Ehe, hapa na mimi nimechangia. Kwa mfano. Kwa mfano katika mahusiano. Kuna wakati mwingine mwanamume anaweza akawa anachelewa kurudi nyumbani. Napita kwenye baa. Unaona, sasa ile lile vile. Akijiulize huyu mtu tulipoanza alikuwa na rai. Sasa hivi nini? Kuna ma friends. Sawa. Kuna wazi, lakini kwanza jiangalie na wewe, je, umecontribute pale? Ndio au hapana? Utajua. Umecontribute kumsukuma nje? Umenipata? Umecontribute? Kwa mfano, kuna watu wengine unaweza ukakuta anasema msichana ukiondoka anasema kwa mfano mwanamume anakuwa na wivu. Sawa? Anakuwa na wivu mkali. Ukivaa hivi, haya umefanya hivi. Ukiondoka hivi ulikuwa na nani? Wewe jiulize. Kwa nini anakuwa na wasiwasi na mimi? Maana kuna wivu ule wa Wa jadi, huo psychology huo unahitaji tukae naye huyu.
Mm.
Kwa mfano ndio hayo wenzetu wazungu walituwahi, maana hata ile hasira kali ukienda kwa counselor inafanya.
Mm.
Of course unaweza kwenda pia na kwenye maombi. Sasa wewe unachopaswa kuwaza kwamba huyu mbona anapotoka anafanya hivi, okay, ngoja labda nichange, labda hapendi ninapovaa, labda nguo yangu inakuwa fupi, anaona sijui nini. Haya, wewe vaa nguo lako ambalo unaona kama anapenda, umenielewa?
Mm.
Angalia zawadi anazokuletea kama nguo, mwambie jamani, mume wangu ukipata nguo, mimi ningependa unione nguo unayo ungependa nivae. Si unaona huyu jamaa anakuwa na wivu hivi, uone atakayokuletea. Mwanza, si unataka amani, mtadiskasi. Kwa hiyo mimi nasema lazima, kwa mfano kama hizi marriage laws ziko nyingi, lakini hizi basic, ukiacha ubinafsi, na kuacha ubinafsi ni kwamba wewe jievaluate, umechangia nini kwenye hii?
Mm. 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 Mhm.
Because me normally I tell people kwamba kwenye ugomvi, angalia na wewe umechangia nini. Ukijua umechangia nini, hata kumwattack inakuwa ina tofauti. Unajua na mimi nishalikoroga kidogo.
Haya. Kwa sasa mama ndo kanikosea, ndo nimekasirika, ni kifua kimejaa namna hii, yani naweza nikabeba hata na ni meza hii nikampiga nayo.
Yeah. Ni kweli.
Ehe. Kwa sasa nikiwa katika hiyo hali ya makasiriko, kifua kujaa, mi natakiwa nifanye nini ili mimi nipate haueni, lakini pia nisimdhuru au nisipeleke hasira kwa binadamu mwingine.
Swali zuri. Kwa mfano kama ukienda kwenye marital counseling haswa, kuna na session ya anger, hasira.
Mm.
Kwa sababu hiyo hasira kwenye mahusiano ipo sana.
Mm.
Tunaiongelea. Unaweza ukafanyaje kusudi hiyo hasira ikikupata usifikie mahala ukafanya maasi.
Mm. Mm.
Sasa kwa wale wanaokuja tukaongea, tunaiongelea haswa.
Ukaharibu. Mhm. Ndo tuongee na vijana wako.
Sasa unajua anger kila mtu ana style yake. Mind you, kuna ile nyingine ambayo ni iko kwenye DNA.
Ana staili yake. Mm.
Ya, unazaliwa na mama yako alikuwa na hasira, baba yako alikuwa na hasira, na wewe unabeba tu. Ni kama petroli, nani, debe la petroli.
Mm.
Likiwa limefunikwa vizuri, usipowasha kiberiti forever, petroli inabaki hivyo hivyo, na ndio maisha yetu yalivyo.
Mm. Mm. Mm.
Vingi tunapata kwenye DNA zetu, vingi tumepata kwenye misingi.
Mhm. Mhm.
Unaona? Sasa inakaa kwenye nini?
Debe la petrol.
Debe la petroli. Sasa kuwasha, limewashwaje? Kuna wengine unaweza kuwasha kidogo, kuna wengine unafanya tap,
Mm.
likalipuka.
Mm.
Sasa lile ambalo ni liko kwenye DNA, my friend, hilo ina kazi kwa sababu lipo ni kwamba hiyo petroli unawashaje? Sasa ukishatambua, kwa sababu wewe unajua, si una wazazi wako, si unawafahamu, unajua mama alikuwa hivi, baba alikuwa hivi.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa ukiwa na hasira unafikiri umepata wapi? Huyu mwanaume alivyokukorofisha ndio imekuwa hivyo?
Mm-mm.
Hapana. Au mwanamke alivyokorofisha, ni petroli ipo inangoja kuwasha.
Ilikuwa tu imefunikwa. Sasa kuna mtu amewasha kitu pale.
Sasa anapowasha ule mlipuko. Umenielewa? Kwa hiyo sasa mimi ninapokaa nao tunaongea hiyo sana kwamba mtu kaniuzi, yani kuliko nifanye nini?
Mm. Mm.
Na kumbuka yule anayefika mahala mpaka akashika kisu akafanya nini? Ukiangalia background ya historia yake ipo kwenye ni petroli imewashwaje?
Mhm. Kwenye petroli.
Kwa sababu sio rahisi mtu kuua, lakini ukiona mtu ameua sio kitu kwamba amejifunza wewe umekosa ndio maana no, ni petroli.
Kwa mm.
Sasa palipowashwa ndio ikafanya nini?
Mm.
Ikalipuka. Na huyu mtu
Kwa tunarudi pale pale kwenye kumjua mtu, kumwelewa.
yes. Sasa wewe unajua jamaa akikasirika, inakuwa moto hii kuliko nichinjwe.
Mm.
Akikasirika weka kimya, umeepusha shari.
Weka kimya kwanza. Mhm.
Lakini akikasirika na wewe dada ukakasirika, moto unawaka tu. Unaona? Kwa hiyo sasa hayo sisi tunayaongelea. Tunaongelea pia na mawasiliano, kwa sababu mawasiliano ndio yamebeba nini?
Mm.
Mahusiano.
Kwa mimi na deal vipi na hizi hasira zangu yani?
Hasira zako.
Yani kwa mfano mtu ameniuzi, labda ni mume wangu au ni nani kaniuzi, yani nina makasiriko, yani nasumbuka.
Mimi kwa mfano, kwa kuudhi nini kwa mfano? Kwa mfano.
Unakuta kwa mfano labda nimeolewa, nimegundua na mtoto wa nje.
Baada ya kuolewa.
Au nimegundua tumeoana, nimegundua amepata mtoto mwingine nje.
Yeah.
Umeona eh? Ni kitu kinaumiza, at the same time kinakuletea hasira, at the same time kinakuletea maswali. Unajiuliza sasa, Ina maana kile tulichoanzisha mwanzo kilikuwa cha uongo au cha ukweli. Umeona eh? Kwa hiyo unakuwa una makasiriko na watu wa aina hii, ni kuhakikishie Mama Agnes, wako wengi sana.
Ndio wengi.
Mtu anatembea ndo wao ile inageuka kuwa petroli iliyofunikwa. Ukigusa tu kidogo mtu amelipuka, lakini kumbe huku ndani ni kitu kingine kabisa.
Yeah.
So sababu sio wewe kumpa labda jibu baya au kumfanya nini, sababu ni ile nyumbani kuna vitu havijanilii kama hivyo. Kwa sasa nazungumzia mtu wa hivyo ambaye amezika vitu kwenye kifua chake, anatembea na hasira. Huyu arushi vitu afanyi, lakini huku ndani hayuko sawa.
Yeah. Sasa hiyo mpenzi wangu inategemea na personality ya mtu. Sinaitwaje kwa Kiswahili haiba? Ni haiba?
Haiba ya mtu.
Ehe, inategemea na personality ya mtu. Ndio maana hata tunapoongea kuna mara tunaongelea hiyo kwamba you are two different, nyinyi ni watu wawili tofauti.
Yes. Mhm.
Personalities zenu ni tofauti. Kwanza tunapoongea tunamjua huyu, naona hii ndio huyu. Yaani katika kuongea unajua huyu, huyu tayari umesha unaona. Sasa unaangalia huyu mume wako ana personality gani? Yukoje?
Mhm.
Kuna mkimya. Na wewe labda ni moto. Tunajua kimya na moto. Si unajua hiyo muziki ikiungana. Unaona? Hapo ndio yanakuja yale ya kufanya nini? Kumuelewa. Sasa huyu ambaye, na mara nyingi unakuta wale wa kimya atafanya kitu, utafanya kitu ataumia, lakini reaction itakuwa ni mbaya sana. Huyu extrovert atapiga makelele tu, Weza, umefanya nini? Lakini itafanya nini? Hasira ina huyu hapana.
Inaisha.
Sasa ikifikia hapo, hiyo kwa mfano hata sisi enzi zetu, sisi kwetu tena enzi zetu ilikuwa ndio, yani ilikuwa ni kawaida tu.
Unatembea nazo tu.
Ye kabisa. Kwa sababu sasa unajua kabisa, lakini sasa ile mila na desturi ya nyakati zile, mwanamume unaona unaumia, lakini sasa tulivyokuwa tunaumia sisi ni tofauti na nyie kwa sasa hivi, na nyinyi kilichochangia pia uelewa, darasa zimepanda, uelewa umeongezeka. Lakini sisi wakati wetu hii tulikuwa tunaichukua, hata ukienda ukamwambia mama au shangazi, atakwambia mwanangu fanya nini? Vumilia, hiyo ni kawaida, mbona na babako hivi? Unatuliza.
Kwa hiyo inaisha.
Inaisha kabisa. Lakini sasa hivi ni kwa sababu ya chachu.
Mhm.
Alafu hiyo chachu bado kuna ile personality. Sasa na wewe ujijue wewe ni mtu wa moto. Na je ukiwa moto? Sasa mnapokutana tunaongea hivi tu. Najua wewe kama tunaongea labda hizo personalities. Wewe hii ni ipi? Mimi ni joto, na wewe tunamsikia wewe ni joto. Huyu sijui ni nini, wameshajuana. Na sasa kama hapo wanataka tu discuss kuhusu personality, tutaongea. Ikitokea hivi. Na pale pale unamuuliza, hey, mwanzo ukisikia amepata mtoto, hata mimi nitamchinja. Halo, mwanzo anakuambia atakuchinja.
Atakuchinja.
Unasemaje?
Atakuchinja.
Utasemaje? Maana pale tunapoongea kila mtu anakuwa wazi, kwa sababu anaongea na mtu ambaye sikuelewi, hunielewi, mimi niko kazini, unanilipa.
Mhm.
Lakini tunaongea nini? Fact. Ila ukisikia hiyo ni mtu Mungu alivyokuumba. Umenielewa? Kwa sababu kuna kitu kinaitwa kusamehe. Mtoto yupo, si ameshazaliwa, atarudi tumboni. Unasamehe. Ukiona yamekuzidi, huwezi. Sasa sikuna channel, uende kanisani. Vikishindikana, siwezi kutake. Go to court. Unataka kuend your marriage? End it. Vizuri kuliko kuua mtu.
Yes, very true.
Umenielewa?
Kuliko umuue.
Yes.
Of course.
Kuliko yani sasa kuliko lakini wakati mwingine ndio nitakuuliza hivi, unajiuliza hivi ilikuwaje mpaka akazaa nje? Ilikuwa what did I contribute? Mimi nimechangia nini?
Baadaye
Ukishaanza kujiangalia mwenye mimi nimechangia nini, unakumbuka nilikuwa namjibu hivi, nilikuwa nachelewa sijui chakula, sijui basi umeshazaa umekuwa na nani, yani yupo yupo tu.
Mhm. Mhm.
Jamaa yupo anaingia wewe muone. Umenielewa? Hauzi ndiye anafanya kila kitu. Lele wewe upo tu. Alafu akasema hapa nafikiri kuna mara nimepiga vibaya. Kwa mfano inatokea kwa mfano ilivyo sasa hivi tunaona mwanamke yuko Dar, baba mwanamume yuko Dodoma.
Mhm.
Sawa? Si ndio kazi sasa hivi nyie vijana. Sisi enzi zetu ilikuwa ukiolewa ndio tiketi ya kufuata mme.
Kutoka nyumbani.
Yes, hata ukiwa kijijini. Wengine akiona maisha ya kijijini yamekuwa magumu, anaona heri niolewe tu niende mjini. Haya.
Yes.
Lakini sasa nyie na nyie mlivyo, damu zinavyochemka za mtandao.
Tuko moto.
Uko Dodoma, huyu yuko wapi? Songea. Ni binadamu. Au ana miaka 30, wewe una miaka 30. Unaona hiyo? Hayo maisha yalivyokuja. Mnaaminiana. Mwanamume atakaa wapi kule? Iringa, sijui Moshi, miezi 6 hamjaonana. Miaka 30. Halo?
Bibi tuambie hapo inakuwaje? Hapo
Maana hapa tuangalie, kuna siku moja nani alisema Chris Mauki?
ni kitu, alafu ni kitu nilikuwa najiuliza samani kwa kukatisha. Nilikuwa najiuliza sana kwamba hivi inawezekanaje kijana mkaoana age mates labda 30, 31, 30, 32, alafu huyu yuko Moshi, wewe uko Dar es Salaam.
Yeah.
Kwenda Moshi inabidi ufunge safari uende Moshi, na ukienda kwenyewe unakuta ni umeenda weekend, sijui siku mbili umerudi until another day ambao haijulikani ni baada ya miezi mingapi.
Ndio.
Nikawa najiuliza kweli inawezekana?
Changamoto. Ni changamoto kisaikolojia. Mimi nikikwambia nasema ni giza. Kwa sababu huyu kijana wa miaka 30 umeachwa wewe na vitoto si vile vya miaka miwili, si whatever the case. Nakumbuka mwanamume anafikiria kuhusu sex. Kila baada alisema Mauki, kila baada ya dakika 3.
Hapo sasa.
Umenielewa? Sasa hapo ndio zile roles za ndoa inabidi zifanye kazi. Na kusameheana na uvumilivu, kwa sababu ni nature, yeye ni binadamu. Jamani tusidanganyane, that's the truth, ndio ukweli.
Kuna namna atapasha.
Kuna namna, ni binadamu. Na we mwanamke ni mtoto miaka 27. Na nyinyi mlivyo siku hizi ukiambia, hey, unajua mume wako kumbe atahamia, hey, aende tu. Yaani nyinyi mko simple, aende tu. Sisi enzi zile ilikuwa tuna banana na bado wanafanya nini?
Na anatoroka.
Mambo yanabadilika badilika. Lakini sasa huyu aliyerijali anakaa miaka mingapi? Miezi 10. Umenielewa? Ndio nikawa naambia mabinti wengine na wanakujaga hapo wananiambia wana changamoto, waenda Dodoma sio wamekuta sijui picha zimewekwa zimefichwa kwenye makabati. Unanielewa? Yaani ndio nikamwambia
Au unakuta nguo sio yako.
nikawaambia wewe kama wewe uombe Mungu ukimwi ikukimbie.
Yes.
Lakini mwambie mume wako kwamba I'm coming, nakuja. Upunguze nini? Pressure, yani kufa kabla siku si zako. Mwambie nakuja. Eti mwingine msichana di anaondoka, naenda kumfa, utamkuta kweli na utazima. Sasa jamani, naomba hii ndio tunaongea ukweli.
Mama Agnes. Haya, ukimkuta unafanyaje?
Na mwanamke ni the same, sio mwanamume tu. Hata wewe miaka 25, miaka mingapi? Unajua ni binadamu. Alafu mind you, unafanya kazi ofisini, unafanya kazi sijui wapi.
Yes.
Wanajua mume wako yuko Dodoma. Mnajua jamani, tuombe sana Mungu.
Yes.
Na ofisini kwanza, kwani wanaweza hata unaenda mbali? Ofisini wanajua mume wako hayupo. Wewe ni jamani, wewe binti umri huu, ulivyo mrembo, ulivyo jamani, jamani. Si watu unaweka kwenye majaribu. Wewe si ni binadamu. Hapa ndio maana tunasema generation inayokuja ni Mungu tu. Unakuwa na mume wako kwa mfano. Mko na mume wako mwezi mmoja. Mara ngapi mnafanya tendo la ndoa? Vijana mwezi mmoja. Hello, mnajua wenyewe. Kila mtu anajua. Aha, sasa yule yuko miezi 8.
Oh yeah.
Na wewe uko miezi mingapi? Yani tuombe sana. Yani sijui, yani unajua hilo mimi hiyo nalionaga nasikiaga linanichemka kichwani. Sababu hata mtu akija ananieleza, ambia wewe kitu kilichopo mwanangu. Kama unaenda Dodoma, mpigie simu.
Nakuja ili afiche vizuri.
Mwambie nakuja, asafishe nini? Yes. Kama kipo afiche, kama hakuna Mungu ni mwema. Na maisha yalivyo magumu, kila weekend atakuja au wewe utakwenda. Sasa na nature. Jamani,
Yaani unajua hivi vitu bwana, you are speaking the truth. Kwa sababu mwanaume tu unaishi naye ndani bado ana nini, lakini akae huko miezi mingapi?
hata mwanamke, mind you, even you girls.
Even yes, even a woman, even women.
Ya, tena ni hatari kabisa. Alafu mind you, wewe wale wanaokuzunguka wanajua mume wako hayupo. Una need kimwili. Umenielewa? Yaani uokoke sana. Ukalale kanisani. Lakini Kwa sababu mwili unadai, tufanyeje? Unaona? Ndio maana sasa hivi umesema si watu warudishwe unajua.
Lord have mercy. Jamani, huyu ni Mama Agnes, ni mnasihi. Kwa hiyo ndio kazi yake kutuambia ukweli ili tuweze kukaa kwenye mstari. Ndio kazi yake kufanya hivyo. Sasa Mama Agnes, mimi nilikuwa na swali kidogo kwenye masuala ya hela. Moja ya changamoto bwana ni ankara kwenye mahusiano ni ankara.
Good.
Kwa hiyo tuna vijana tunapata shida sana, especially hapa kwenye majukumu. Tuambie baadhi ya majukumu yetu tumeyaelewa, tumeyakubali, lakini majukumu sasa tuje kwenye mgawanyo wa nini wa tunapogusa eneo la hela.
Yeah. Bahati nzuri,
Who does what?
ukibahatika ukaenda kwenye premarital counseling, finance ina karibu almost half an hour. Yes.
Because it's complicated.
Complex. Kwa hiyo hiyo inaongelewa. Wanakubaliana. Alafu sasa unajua wanapoongea wakakubaliana, logic zinaingia kichwani. Yaani mtu anaelewa. Kwa sababu huyu atamwambia mimi ni mwajiriwa, nafanya kazi fulani, maana mimi nauliza, wewe unajihusisha, mimi si mfanya biashara tu, mimi nani, you know.
Unapata shilingi ngapi? Unauliza hilo swali mimi?
Hapana, cha pesa siulizi. Lakini kwamba wote mnafanya nini? Mnachangia kapu. Sasa inakuwaje? Tunaiongelea. Yote hiyo tunaiongelea. Alafu kitu kingine tunachoongelea kabla, naongelea pia kuhusu yani ndoa yenyewe ina package. Ni nini? Ni nini? Kuna nani kubwa tunaiongelea. Jamani, ndoa ni kuvumiliana, kuwekeana siri, kuheshimia watu wote, kuheshimu umuhimu wa kupanga faragha pamoja. Yani vurugu vurugu zote tunaongelea. Alafu sasa tunakuja tunaongelea kuhusu jukumu la mwanamke na jukumu la mwanamume. Si unakuwa umeandika wewe kufua nguo. Sasa tunaangalia jukumu. Majukumu yako ya kisayansi na kiimani ni nini? Kwa hiyo yale aliyokuwa amewekewa anayaweka sasa kwenye nini? Na huyu anasikia. Hata wakiwa kule atamuuliza, wewe, hivi kumbe wewe kazi yako ni fulani, sasa mbona hiyo hujafanya? Si unanielewa? Kwa hiyo wanaongelea. Sasa tunapoenda pia tunaenda kwenye, kwa mfano kwenye hiyo swali lako zuri la finance. Tunaongelea itakuwaje nini? Pesa.
Yeah, kwa sababu bibi unajua hela bwana da. Hela muhimu.
Na tunaongelea sasa wanajipanga. Wanajipanga. Kuna mwingine unakuta mshahara wa mume hutaujua hata enzi zetu. Kujua mshahara wa mume inabidi umpate mchungaji atakwambia hapa. Yaani ni issue. Hata wanawake wenyewe hawaongei, asemi mshahara wake.
Kujua.
Si unanielewa? Lakini sasa wengine wanafanya hivyo. Hiyo huwezi kuingilia. Lakini sasa tunaangalia umuhimu hiyo pato leo mtafanyaje? Kwa hiyo mwanamume ataongea.
Hicho ndo mimi.
Yes, ndio kichwa. Ataongea.
Kwamba mimi nitafanya hivi na hivi na hivi.
Atafanyaje? Atafanya hivi, atafanya hivi, atafanya hivi. Tena kuna wengine wanakujaga na vitabu.
Aha. Kwa hiyo kumbe kwenye hili suala la ndoa mara nyingine ni makubaliano baina ya wawili.
Oh yes, ni makubaliano. Sio nani kakwambia ufanye hivi. No, never.
Sio kwamba unaenda kwa Mama Agnes, wewe utaosha vyombo, utapika, utanini kama tunavyoambia kwenye kitchen party. Jukumu la mwanamke ni hivi na hivi na hivi na hivi na vile.
Alafu napeleka kwenye gogo.
Alafu unaenda una apply hizo principles, kumbe they do not work.
Ila ukivipata, bahati nzuri ukapata mtu ambaye mtakaa mkapanga, vina make sense, vyote vinachanganya.
Vina nani, vinaendana naye.
Kwa hiyo kwenye pesa tunaongelea kwenye pesa. Kwa sababu wakati huo nitakuwa sijui hela yako na sitaki kuijua, lakini tunachoangalia ni nini?
Kuijua.
Hiyo pesa.
How will you contribute? Utachangia vipi?
Mtafanyaje? Maana tunaongelea mpaka house chores, yani na maisha ya ndani. Maana kuna wanaume wengine they are ready kusaidia wake zao, kuna wengine sio, wanaongea.
Hawako tayari.
Kwa hiyo mume akikwambia mimi ya jikoni no, na huyu anasema fine, sawa tu, labda nitasaidia wakati anaumwa, labda tutakuwa tuna msaidizi. Si amesikia? Na ni commitment, ameongea. Asipoenda kufanya, lakini aliongea. Asipoenda basi amebadilisha. Na akibadilisha na wewe unamuelewa. Zile principles.
Yes.
Yes.
Yeah.
Tena na pesa tunakubaliana. Wanakubaliana wao. Ni kuna wakati mwingine nawapa muda. Like, si tu wanaongea. Kama wakikubaliana kwamba tutakuwa tunafanya hivi, mimi nitanunua hiki, nitafanya nini, tunaviongelea. Tukimaliza mambo ya pesa, tunaongelea mambo ya family, ndugu.
Hapo sasa.
Tunaongelea mambo, maana hizi zote ndio zinaleta nini? Changamoto.
Yani.
Tunaongelea mambo ya nini? Ndugu.
Ndugu.
Tauliza, una baba, una mama, ndio, una ndugu, yani wanakuwa wanavijua. Okay, sasa mnaoana.
Mhm.
Kuna family ties.
Mm. Kuna muunganiko wa familia.
Muunganiko. Mna mpango gani?
Mm.
We mtoto wangapi? Wa kwanza. Na wadogo zako wangapi? Wanne. Na wewe na we baba, amen wa mwisho. Ha, tayari tushapata cha kuongea.
Ai.
Huyu ana wadogo wanne, huyu wa mwisho. Hapo mnafanyaje? Maana hapo
Mm. Mm. Tena mama utusaidie hapo aisee. Maana kuna changamoto ya last born kumuoa first born.
yeah.
Unajua first born wa kike ni fighter. Huyu amejifunza yani kuna namna anakuwa mgumu fulani hivi kwa sababu ya ile title ya first born ndani ya familia yao.
Yeah.
Alafu unakutana na mwanaume yeye ni last born.
Yes.
Na sio kosa lake kuwa last born.
Labda na ukute ni mtoto wa mama.
Alafu ehe ni mtoto pendwa wa mama. Alafu ndo anakutana na jembe kama mimi hapa.
Yeah. Tunaviongelea hivyo, tunaviongelea kwa sababu wakati tunaongelea finance, tukaongelea na ndugu.
Mm.
Tunaviongelea. Wewe huyu wewe ni first, huyu ni wewe ni first born.
Mm.
Unajua first watoto wa kwanza wanakuaje?
Mm.
Wanachangia tu wao. Na huyu wa mwisho.
Mm. Mm.
Na huyu wa mwisho anasema tena unakuta mwingine anasema wa mwisho huyu itabidi nifanye hivi. They talk, mnaongea sasa mnatengeneza maisha.
Lakini uhalisia unakuwaga nini? Mm.
Mnaongea. Mimi unajua counseling ni kwamba ni informed consent. Ni kwamba information unazo, it is your consent kufanya.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Utafanya yote hivi, lakini itakusaidia.
Mhm. Kwa hiyo sasa, Mama Agnes, mi nataka nikuulize swali ambalo kiukweli ni jamii inaviongelea, sio research, sio nini. It's just tuko kwenye mitandao ya kijamii na tunaona vilio vya watu wengi kwamba wanawake walioolewa na malastborn wao wanasema kwamba ni changamoto kwa sababu lastborn huyu unakuta ni mtoto mayai, yani mtoto fulani hivi mlaini, yani hana ule ukakamavu ambao mwanamke anautegemea. Hatusemi kwamba ni wote, hapana, lakini malalamiko mengi tumeyaona kwenye mitandao ya kijamii, watu wanasema lastborns ni changamoto, especially inakuwa worse huyu mtoto wa mwisho akiwa ni wa kiume kwao, akiwa ni wa kiume kwao.
Okay.
Kenyesi kamezoea kulelewa tu, kamezoea kupewa kila kitu. Sasa inafika muda huyu kijana amekuwa mtu mzima, anahitaji kuwa ndo huo muda umefika sasa, tunaongelea premarital counseling, ndo huo muda umefika, kijana amekuwa anahitaji kuwa na mke sasa, na yeye akasimamie ya kwake, familia yake. Wakishadumbukia sasa mle pale mama inakuwa changamoto. Sijui wewe una mtazamo gani kwenye hilo?
Labda mimi kwa mfano katika labda hiyo mmenipa nyongeza ambayo nitakuwa naiangalia pia, niulize kama huyu ni last born nani, lakini mimi ninavyofikiria
Mm. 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 Mm.
sio kwamba last borns ndio hivyo. Na mind you, hawa mnaosema hao mayai ni wale wa mjini, amekulia Oysterbay, amekulia sijui Eva, wewe yuko pale Manzese asubuhi anaamka anatafuta nani atadeka.
Mhm.
Nafikiri ni wale, inategemea na upbringing. Na huyo last born ukimwona hivyo, kwa kweli muombee sana mama mkwe wako na baba mkwe ndio wamecontribute labda kumshika kama yai.
Mm.
Lakini I doubt much kwa sababu unajua shida moja ni kwamba ukishaweka kwenye mind yako kwamba last born wako hivi, imeshika.
Mm. Mm.
Lakini sio wote. Na inategemea, maana nyinyi kwa mfano mlio mjini, si mmekutana na mnakutana na vijana humu mjini? Mnanielewa? Wewe ukitaka yule ambaye utamudu hata kuletea shida, mtafute wa kijijini.
Bibi, tutaweza.
Maana eti wa kijijini, maana hawa si ni mnasema ni mayai. Nyinyi mmetoka kwenye familia, si mna wadogo zenu wavulana?
Mhm.
How do you treat them?
Mm.
Mnawatreatije wale wavulana wenu? Ambaye maana kumbuka mtoto unavyomtengeneza sisi wazazi ndio mme wa mtu kesho.
Mhm.
Umenielewa?
Mhm.
Na alafu kumbuka mtoto, kila mtoto anapozaliwa ana jini zake alizokuja nazo kutoka kwa baba na babu zinazoenda hivi.
Mm.
Ile ukua alivyo pia Kuna amerithi kutoka kwa wazazi wake.
Mm.
Environment, mazingira ndio yanafanya nini? Yanamfanyaje, yanambadilisha labda. Lakini wale ambao mnafikiri wa mwisho wa mwisho ni hawa wa mayai. Wewe na wewe ukichagua kuolewa na wa mayai, na wewe tayari, kwa sababu na wewe inawezekana ni wa mayai. Kwa hiyo mkikaa Ikubali, ndio pale mwelewane.
Ukubali yai lako.
Umenielewa? Kwa maana mimi kwa mfano akija akasema kwamba namuuliza wewe ni last born, maana hiyo mmeniwekea na mimi sasa nitaifanyia kazi. Wewe ni last born. Wanasema eti last born mnakuwa hivi. Si atamwambia? Wewe unaamini hiyo? Mwanamke unaamini wa mwisho mtoto anakuwa hivyo? Sio wangu. Ameshamaliza. Nasikia hivyo. Kwa hiyo kama itakuwa hivyo utafanyaje? Anapata jibu. Na wewe je? Hivi kweli kama kwenye mna date hivi anakuona umekuwa mayai kidogo sana eh? Umenipata? Itakuwaje? Maana huyu anataka mme, sio mayai. Wanajua. Lakini hiyo mnaona muitoe, hiyo ni ya watoto wa nyinyi wa mayai. Nyinyi mkitaka yule ambaye sio mayai, tafuta wachumba kutoka kule waliolelewa. Yes.
Kingangari. Sasa bibi, mimi na swali la kizushi la mwisho kabisa na tunamaliza. Unazungumzaje na mwanamke, kwa sababu tumetoka kuongelea kuwa na mwanaume last born au mwanaume mayai kwa ujumla. Na mwanamke ambao, kwa sababu unajua haya malalamiko yanatoka wapi? Mwanamke kuna muda inafika anaona anaelemewa, yani she's doing too much. She's pushing too much to the extent, yani anaona da, mbona kama nafanya mwenyewe, ada nalipa mimi, chakula nanunua mimi, mume huyu namfulia, mume huyu yule, kila yani anaona kama yuko, yani yeye ndo yuko more aggressive kwenye utafutaji, kwenye nini. Kwa hiyo anajikuta anaelemewa, yani she feels anajisikia amebeba uzito sasa uliozidi, lakini inakuwa inamuumiza zaidi kwa sababu yuko na mwenzake.
Mwanamke.
Kwa hiyo anajiuliza sasa, kama niko na mwenzangu huyu, msaada wake uko wapi kwenye hili? Kwa sasa mi wewe nataka utuambie mtazamo wako ni upi kwa huyu mama ambaye anajisikia kuelemewa.
Mi nafikiri huyu anayejisikia kuelemewa pia naye amechangia.
Mama, yani hiyo.
Amechangia hali ikafikia hapo. Na amechangiaje? Kwa mfano tunavyofanya premarital ndio nimekuja kujua kwamba kuna vitu vingi. Unanielewa? Ambavyo kwa mfano unapofanya hivyo jua na ile hasira inakuwepo. Unapofanya hivyo na upendo Unapofika hapo kwa huyo mtu, huyo mdada huyo, mawasiliano ni changamoto.
Unashuka.
Kwa hiyo inabaki kufanya nini? Kulalama. Ukiangalia katika imani tena ukilalamika nayo ni issue. Kwa hiyo mimi nafikiri mpaka mwanamume wote mmeongea, jamani, ndio hivyo mjifunze, hata mkikaa msiende hata kwa counselor. Kaeni nyinyi kama hivi vina nini nilivyowaambia hivi vidogodogo, unaona? Mkae mviongelee kabisa seriously. Mnatoka kabla ya ndoa, mnatoka mahali. Kweli mnakaa mnaongelea 1 2 3 hivi ninavyoongea. Sawa, havitakuwa na nguvu sana kwa sababu hakuna third party. Third party unajua ambaye ni mtaalamu ndiye anajua kufanya hivyo. Lakini sasa wewe mpaka unakubali, unafikia mahali unafanya vyote. Unajua mwingine anaweza kuwa ni mwanamke ana hela, income yake ni kubwa. Na wewe umejionyesha income yako ni nini? Ni kubwa. Unaona? Unaweza kwa mfano, huyu anafanya kazi serikalini, mshahara wa serikali, wewe unafanya kwenye NGO. Unapata milioni 5, mwenzio anapata laki milioni 1. Kwa mfano. Wewe milioni 5 hiyo, alafu na hiyo 5, angalia, nayo isikuonyeshe, isikuingize nini? Kiburi. Maana wanawake na sisi kinani ukijua mwanaume unamzidi, kuna hiyo, kuna ako nani na wewe unajaribu kwamba nimo. Na hiyo nimo sasa na mwanamume, mind you, akiona wewe ndio unasema unaweza, atakuachia. Yes, na kwa sababu umeonyesha.
Kwa hiyo aniachii kwa sababu kwamba hawezi kufanya, ananiachia kwa sababu
No. Umeonyesha. Na katika kuonyesha. Katika kuonyesha ni kwa sababu mawasiliano yenu kuna mahala yameyumba.
Yameyumba.
Kwa sababu kama ya kuyumba mtakaa mpange. Umenielewa? Ndio maana hapa sasa premarital ndio inasaidia sana.
Maana mkitoka huko mnaenda na package. Mimi wengine wanakaga wananipigia. Umenielewa? Mama, hapa hivi na hivi. Umenipata? Lakini sasa mkikaa mkaongea, mnapanga wenyewe. Sasa wewe mnapanga, wewe unajua mimi nitafanya hiki, nitafanya hiki. Okay, na mwanamume, hakuna mwanamume anayependa wewe ujionyeshe kwamba wewe ndio unaweza. Atakuachia. Si umeamua? Na ya kwake kweli itaenda itakunywa pombe, itaenda itafanya vitu vingine. Si wewe umeamua? Alafu unaamua, alafu unalalamika. Umekaa. Unasema mume wangu, mimi nitafanya hiki, mimi nitafanya hiki, na wewe utafanya hiki. Sasa shida iliyopo ni mawasiliano. Tena nyinyi mabinti sasa hivi ambao kisomo ndio maana kisomo nacho kina issue kwa sababu mabinti ambao mmeona darasa na bahati nzuri mnaweza mkapata kazi, unapata kazi nzuri kuliko ya mwanamme. Umenielewa? Kuna ile kwa sababu hata ukiwa una hela, si umefanya vikoba, umefanya nini, ukajinunulia nguo yako nzuri, hajainunua. Ukaweka ya pili, hajanunua. Hivi wewe umenunua hela nani, nguo ya 500,000. Yeye hana uwezo wa kununulia nguo ya 500,000, si ndio? Atakununulia hata siku moja? Never. Umekata mawasiliano. Wewe umejiinua. Na yeye atafanya nini?
Je, kama nilifanya hivyo kwa kutokujua?
Si ndio umejua sasa? Usifanye.
Bibi bado.
Muwasiliane.
Sasa nafanyaje?
We.
Nisinunue tena yani?
No, wewe na wewe haya yote niliyosema ukiyafanya utafanya kitu ambacho unaona mme wangu nikifanya hiki atafanyaje. Si wewe unajievaluate. Nakwambia nyie mkitaka kufanikiwa kwenye mahusiano, evaluate yourself. Hiki ninachokifanya kweli mwenzangu ananielewa? Hata mwanaume ni hivyo hivyo. Kwa sababu sisi wanawake tumeanza tunabekaa tukuona kwamba sisi ndio tunaonewa. No. Unatengeneza nafasi ya kufanya nini? Ya kuonewa. Unaweza ukawa kila nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, hana. Unaelewa? Hana. Atasepa. Anaenda nakutana mwingine kule. Wala hataki. Yeye ndiye anatoa. Ataacha kwenda kule. Lakini wewe ambaye ni mwanandoa, ukitumia hizi ukamuomba Mungu, wewe ukashika, ukasimama kwenye wajibu wako, ukasimamia ile misingi, ukamuelewa.
Wako.
Umeelewa? Hata akiwa yuko wapi, Mbeya, we uko Moshi, we mwelewe tu. Kuna wakati anaweza akachanganyika, akachanganywa akili. Umenielewa? Na sincerely speaking, labda mimi nasema unachoweza ukamsaidia mume wako ambaye anakaa mbali, mwambie mume wangu, najua hali ilivyo, wewe ni binadamu, mwili unachemka, ni kijana, lakini usisahau protection.
Oh my God. How can I do that?
Sasa nikwambie, kuna watu ambao kwa mfano ukimwambia hivyo anaona umemjali. Umenielewa? Kwamba unajua something might happen. Sasa umenielewa? Wewe unachotaka ujikinge. Hivi unaweza ukamfunga mwanamume kwamba asifanye ABC, akae mwaka mmoja amko pamoja, eti anakusubiri wewe Irene.
Hapana.
Yupi? Sasa si unajua? Sasa si unamkumbusha? Usikumbuke. Kuna wamama sisi enzi zetu akisafiri unachukua vikondomu unaweka tu kwenye begi. Because sasa akiviona alafu anafanyaje? Akirudi anavirudisha vile vile. Kumbe jamaa kanunua vingine. The things, kuna vitu ambavyo unabidi uishi kwenye imani. Unajua tunasemea kuhusu imani. Kitu ambacho ukioni, uishi kwenye imani kwamba yuko salama.
Yes.
Ndio maana wanasema hata wivu.
Yes.
Nyinyi vijana kinachowaumiza kingine wivu. Umenielewa? Yaani
Jamani, nitakosaje kuwa na wivu bibi? Mpenzi wangu mimi jamani.
unatengeneza, sikia, unatengeneza mtu anasimama. Kumbe there is nothing. Sasa na wivu shida yake nini? Utapata pressure, utapata msongo wa mawazo, mwenzio anachanja nini? Mbuga.
Mboga.
Ukitumia zile nilizokuambia, muelewe. Sasa kama yuko mbali mwaka jamani. What do you do? Unajua kuna vitu vingine viko nje ya uwezo. Umuombe Mungu. Wewe umuamini kwamba yuko salama. Ambia mume wangu, lakini utakapo hali ikizidiwa na yeye na wewe pia, mwana wewe mwanamke na yeye atakwambia hivyo hivyo, na wewe mambo yakizidiwa tumia nini?
Protection.
Kinga. Tulee watoto. What do you do? Lazima uamini kwamba mume wangu yuko salama, hafanyi. Yaani weke rohoni kwamba Hana mwanamke mwingine. Kama yupo mimi sijui. Kwa sababu humuoni na sitaki kujua.
Sijui na sitaki kujua.
Ila unamwomba Mungu, protect my husband. Unaona? Na unamkumbushia.
For the sake of my children.
Kinga. Afanyi, anafanya, we mwambie kinga. Na wewe mwanamke, umenielewa? Kwa sababu hivi vitu ni vitu ambavyo havina formula. Lakini ukisimama kwenye hii, itafika miaka mtaendelea kuishi pamoja.
All right. Wow. Asante sana mwana SNS kwa kuwa pamoja na sisi. Asante sana Mama Agnes kwa kuweza kutusaidia kutung'amua katika mambo mawili matatu katika kipindi cha leo. Binafsi nimeondoka na vitu vya msingi, kumbe napaswa kumheshimu mwenzangu, napaswa kuwa na nidhamu na mwenzangu, napaswa kumwelewa mwenzangu. Hiyo pia ni pati ya majukumu uwapo kwenye mahusiano. Kwa hiyo jamani, wale ambao mlikuwa mnadharau premarital counseling, you think you know it all, now you have the answer. Sasa hivi umegundua kwamba kumbe kuna umuhimu wa kufanya hivyo. Hatukatai kwamba unajua, kujua unajua. Lakini unahitaji kung'amua hicho unachokijua, kipi ni kipi katika hicho unachokijua, kipi ni kipi kwenye akili yako. Kwa tuko na Mama Agnes, yeye ametoka Abi Counseling Services. Kwa hiyo simu ziite, mama atataja kama ni mawasiliano yake, namna gani unaweza ukampata. Ikiwa wewe ni bwana harusi au bibi harusi mtarajiwa, usifanye kosa la kuingia kwenye ndoa bila kupitia kwenye premarital counseling. Kama umeona kipindi hiki, hakikisha unamtafuta Mama Agnes, mwende awasaidie, muyajenge, uone je utawezana au unataka muda wa kufikiria kidogo ili mambo yaweze kukaa vizuri. Kwa karibu Mama Agnes, utupatie kama upo kwenye mitandao ya kijamii, namna gani unapatikana, wateja wapo Kibwena huko mtandaoni.
Sawa, niko kwenye Instagram. Na ukiandika tu Mama Agnes au Abi Counseling Services. Pia mi naishi Kimara, mimi ni mstaafu. Kwa hiyo mimi mtu anayenihitaji ni kwamba anakuja Kimara, lakini bado niko mobile. Kama unajua mnaweza ukatengeneza sehemu yako ambayo kuna
Confidentiality.
maana confidentiality ndio kitu muhimu. Kama kuna premise ambayo tunaweza nkaja tukakaa wote tukaongea, lakini mimi msimamo wangu ni kwamba nataka watu wote, mvulana na msichana.
Wote wawili, yani usije mmoja, mje wawili.
Na mkisha kuja wawili, kama kuna umuhimu wa binti peke yake, lakini lazima na kijana ajue kwamba binti atakwenda kumwona mama. Yaani mimi nafanya kitu ambacho kimenyoka, ajue.
Sawa. Kimenyoka. Sawa sawa. Namba yako ya simu?
Namba yangu ya simu ni 0754 461 740.
Haya. Tunashukuru sana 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 mwana SNS kwa muda wako siku ya leo. Basi naomba nikwambie tumefika mwisho wa kipindi hiki pendwa kwa siku ya leo. Mpaka tutakapokutana siku nyingine. Hakikisha unachukua hiyo namba, mtafute Mama Agnes. Hakikisha mambo mazuri yasikupite ili uweze ukaenjoy ndoa na mahusiano yako. Commitment ya ndoa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo sio kitu cha kuchukulia mzaha au sio kitu cha kwenda na fashion, yani sio kitu cha kuchukulia poa kwa kifupi. Kwa hiyo hakikisha tunapokuletea information kama hii, make sure you make use of it, good use of it, na ikusaidie kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hiyo ndo furaha yangu. Yani ukija ukasema nilimuona Mama Agi nikafanikiwa, mimi roho yangu inafurahi sana nikiona hivyo. Nakushukuru sana. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha, nipo kwenye mitandao ya kijamii, natumia Irene Kamugisha underscore kwa Instagram, lakini natumia Irene Kamugisha kwa TikTok na Irene Kamugisha kwa Facebook. Kwa hiyo unaweza ukanipata katika mitandao yote ya kijamii. Ukinifollow, hakikisha unanifollow ili uweze kujua ni vipindi gani tunavifanya, au kama una issue yoyote pia unaweza ukanicheck, kwa sababu hili ni darasa huru na ni kipindi kwa ajili ya jamii nzima, sio kwa ajili ya Irene peke yake. Nashukuru sana, tukutane tena kwenye episode ijayo.